Sasa niko hapa sasa, ndio nimetoka chumbani kwangu na kuja hapa, nimeteleza, unaona, kuja hapa unaanguka hivi, umeshaanguka hivi. Okay, sasa hapa cha kufanya, umeanguka hivi, cha kwanza unainuka. Hapa kuna vitu vitatu ambavyo vinaweza kukusaidia. Cha kwanza, kuna mlango huu ambao nimetokea. Cha pili inategemea uko kwenye choo cha aina gani. Kama ni choo cha kukaa, hicho kinaweza kuwa ni choo cha kukaa. Cha tatu, kama kuna engo yoyote hivi ya kukusaidia, labda kama hili hapo. Kwa hiyo inategemea ni choo gani, lakini choo chochote lazima kina mlango. Kwa hiyo ndo nimeshafika, ndo nimeshaanguka hapa. Ukianguka utajipigiza, ina maana utajipigiza hivi, sawa. Kwa hiyo utainuka hivi, utainuka hapa, alafu jivute kwa upande upande, jivute hivi kwa upande, sawa. Alafu jiburuze. Sasa itategemea umeenda upande gani, jiburuze, jiburuze. Kama sasa ndo una choo cha kukaa, kama una choo cha kukaa kama hiki, hiki ni choo cha kukaa. Kwa hiyo kama una choo cha kukaa ujiburuze mpaka kwenye kile choo. Ukifika kishike hivi, sawa. Ukishakishika hivi, alafu jaribu kujiinua. Hii ni hatua ya kwanza, jiinue hivi, sawa. Alafu kishike kama unajikandamiza hivi, kishike hivi, unaona. Alafu inuka, alafu ukae hapa, alafu pumzika kidogo, sawa. Mwinuko wa pili ni kwamba huu sasa, labda kama umeumia magoti, si ndio? Tumeumia magoti. Okay, labda hatuwezi kujibuliza. Kwa hiyo utakuja hivi, alafu unafika hivi, labda kama uwezi, alafu nainukia hapa, labda kama huwezi kujiburuza sana, kwa hiyo utainukia hapa, unaona, kuja hivi, kuja unajivuta hivi hivi, alafu kuja hivi, unashika hapa nguvu zako zote, yani ili ndio ulishike zaidi, alafu utajivuta hapa, alafu utakaa hivi. Lakini lingine, kama utakuwa na nguvu zaidi, unaweza tu ukakaa, okay, ukajiburuza, ukashika hivi na kuinuka na kukaa. Kwa hiyo inategemea wewe ni kwa jinsi gani utakavyokuwa unaumia, lakini ushike hii kwa ajili ya kukusaidia wewe uweze kuinuka, na ukishaweza kuinuka uweze kupata ile kupumua. Kitu kingine sasa ambacho nimezungumzia, hauna choo cha kukaa, unaweza kukuta kuna mlango. Okay? Nimeshaanguka zangu hapa hapa nilikuwa nimeanguka. Sasa nategemea mlango uko wapi. Tufanye nimeanguka kutokea labda huku, au ni mfano. Kwa hiyo mlango wangu huu utajiburuza tena. Unaweza ukajiburuza kwa ile staili ya kwenda hivi upande upande, kama umeumia labda upande mmoja, au ile ya kutambaa. Alafu ukifika kwenye mlango ushike hivi mlango wako, ushikilie hivi, alafu kisha ushikilia, tumia huu mlango kuinuka hivi kidogo, alafu ushike hivi, alafu uweze kuinuka namna hii. Ni kama vile hausikii kizunguzungu, kama hausikii kizunguzungu. Kwa hiyo utakapokuwa umeanguka pale, kwanza kaa kama dakika kadhaa au sekunde kadhaa upate ile pumzi yako. Kwa hiyo hapa utakuwa umeweza kuinuka, lakini vile vile unaweza ukaenda hivi alafu ukavuta tu ukainuka hivi, au unaweza ukaanguka hivi ukajiburuza ukajiburuza ukafika hadi hapa. Kama umechoka, mlango wako ukakaa hivi, yani ukakaa katikati ya mapaja yako hivi, sawa eh? Alafu sasa unauvuta huu mlango, unauvuta mpaka unakuwa unaweza kuinuka. Kitu kingine ni kwamba unaweza ukajivuta kama kuna bomba kama hili, ukajivuta ukajivuta, ukaja ukalishikilia hivi, ukalishika, ukaweza kujiinua. Unaweza kushika kitu kingine kama hiki hapa, ukajiburuza, ukashika hapa, ukashika hapa, ukajaribu kujiinua hivi, ukakandamiza hili, Ukaweza kuinuka. Kwa hiyo kunaweza kuwa kuna vitu, kuna nani nyingine zimekuwa zimejengewa, utaangalia zile chuma ambazo vitakusaidia. Lakini kitu ambacho kila choo kinakuwa nacho ni mlango. Kwa hiyo kama choo chako sio cha kukaa hivi, sio unaweza ukatumia mlango. Hivi itakusaidia sana wewe kuweza kuinuka pale utakapokuwa umeanguka chooni, na inaweza kusaidia vile vile ukitaka kuinuka haraka, hata kama una nguvu usitake kuinuka haraka, hasa kama wewe ni mtu mzima tayari umeanguka, usitake kuinuka, ndio nimeshaanguka sasa unataka uinuke utembee. Pale chini chukua hata sekunde 30 au chukua hata dakika moja, alafu tumia hivi hivi vinjia hivi kujiburuza, kushika sehemu. Kwa hiyo sehemu kama kuna ukuta sehemu ya kushika, basi tafuta sehemu ile ushike, usitumie nguvu zako sana za mwili, bali tu jaribu kutumia mikono, tafuta kitu cha kushika. Utakapojaribu kuamka haraka haraka, unaweza ukasababisha shida kwenye moyo, ukaweza kupata hata kiharusi au ukapata mshituko wa moyo. Hii ni njia ambayo itawasaidia sana hasa hasa watu wazima kuweza kuokoa maisha yako pale utakapokuwa umepatana na tatizo hili. Nitaendelea kuonyesha njia nyingine ambazo unaweza kutumia pale utakapokuwa umeanguka tofauti, labda umeishiwa nguvu kabisa au umefanya hivi. Nitaendelea kuelezea katika video zinazofuata. Jamani, nawapenda sana. Kama umeweza kutazama video hii, basi watumie na wenzako nao watazame. Kama yeye ni kijana, mtumie mwenzako litazame, kwa sababu hii ni elimu ya bure na ni nzuri itakayokusaidia kuokoa maisha yako. Usisahau kusubscribe, vile vile comment, share. Alafu kama unataka tuchati, njoo kwenye mitandao yangu ya kijamii, tunaweza kuchati Facebook, Instagram, Twitter na TikTok. Na kama hujapata kitabu changu cha siku 3 za kufunga